Familia 373,000 zilizoathirika na baa la njaa katika kaunti ya Garissa zinahitaji msaada wa dharura huku ukame ukizidi kuhangaisha na kuwasababishia hasara. Watabiri wa hali ya anga wanahofia kwamba ukame unaoshuhudiwa utaendelea hadi mwaka ujao. Faisal Abdurrahman anaarifu zaidi.
Katika eneo la Dertu, kaunti ndogo ya Dadaab, hapa ukame imewahangaisha wakazi na kutafuna rasilimali yao. Mahangaiko wanaopitia ni ishara tosha ya baa la njaa wanalokodolea macho.
Sahii alikuwa sawa, lakini hata mpaka sahii bado bata mvua, hakuna mvua. Watu sahii anataka kitu, ile kitu imeleta wa Red Cross tumekula tu mara moja, hakuna kitu kingine. Sisi anataka kusaidia watu.
Ardhi hii temporary imebaki tu vumbi, huku mizoga iliyotapakaa kila mahali ikikupa hali halisi ya jinsi wakazi hao wamelemewa na ukali wa kiangazi.
Hali ya ukame mambo ni kali sana, wanyama yote, wacha maneno ya mbuzi na ng'ombe, ngamia yenyewe imekaa chini. Na unajua ngamia akikaa kuamsha ni karibu apate manume 20. Huwezi watu watatu, afanye ng'ombe watu watatu nne wanaweza kusaidiana.
Uhaba wa maji ni tishio kubwa kwa mustakabali wa wakazi ambao pia umeathiri mifugo, licha ya serikali ya kaunti kuanzisha mikakati kabambe ya kupeleka maji kwenye vituo zaidi ya 450.
We have had a very little rain in parts of the county, but it's not very significant, so the drought situation still remains severe. Our response mainly in water tracking still continues. The national government response was a little delayed, but it's coming in now, I think, in terms of animal feeds and human food. So we hope that the situation will be better addressed. But
Na wale walikuwa tunajaribu kutarget ni ile familia imeathiriwa sana na ukame na wale watu wako na shida fulani kama tuseme disables, tunaweza kusema wale kina mama wajawazito, wale watu ambaye hawajiwezi ndo walikuwa tunaangazia kabisa hii msaada iwafikie.
Faisal Abdurrahman, Runinga ya Citizen kutoka kaunti ndogo ya Dadaab, kaunti ya Garissa.